Dakika 5 zijazo. Natoa milioni 1 katika dakika 5 zijazo. Nunua tiketi yako sasa kwa 566 8989, account name andika Citizen. 566 8989, account name andika Citizen. Nasikia jana kulikuwa na jam mbaya sana pale, watu walikuwa wakitoka Nakuru. Amekuja hapa hivi creative director wetu anaitwa Kanyeki. Kanyeki ameniambia wewe, si tulikuwa tumekwama kwa barabara kuanzia saa 1 tulikuwa tunaingia kwa nyumba saa 4 za usiku. Atukifika pale Kikopey pale, namwambia kutoka Kikopey kukuja sijui wapi huku juu sasa kuja. Barabara ilikuwa haisongi. Mlipya, poleni sana. I hope hakuna mtu alilala barabarani. Alafu ukisafiri nyakati kama hizi, because you just don't know what is happening on the road, tafadhali kuwa na maji kwa gari. Kama unaweza ukawa na maji kwa gari, watoto wengine huanza hata kuthrow up ama kuumwa na kichwa. Kuwa na zile tembe za kupunguza makali ya kuumwa na kichwa. Understand? Kwa sababu haujui barabara itakuwaje. Utafika kule labda mkute kuna msongamano wa magari tena mkubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na maji kwa gari, very important. Sijasema uende kununua maji ya dukani. Nimesema utafute kibuyu, jerrycan uchote maji. Unajua, kwa sababu sasa pia naye anasema maji pesa iko wapi ya kununua maji? Ni vizuri kununua maji ndio, lakini kama unatoka nyumbani unarudi zako Nairobi ama umetoka Nairobi unaenda, mfuko haujakaa sawa sana, tafuta jerrycan ile ya 5 liters, ujaze maji vizuri. Chukua na plastic cups hizi ambazo watu wanasafiri nazo ama disposable hizi. Kuwa na maji kwa gari, kuwa na tembe zile za kupunguza makali kichwa kikianza kuuma ama tumbo. Kuwa na tissue paper. Kuwa na tissue ndani ya gari. Anything is possible and anything happens. Hata wewe mwenyewe tu unaweza anza kukuta ile harufu ya mafuta ya gari inaanza kukuumiza. Kuwa na maji, kuwa na hizo kikombe, kuwa na tissue paper, then kuwa na some snacks. If you can manage, hata ununue scones. Unaweza ukanunua hata scones uwe nazo kwa gari, vitu ambavyo si vya mafuta. You can have some dry food pale kwa gari, vitu ambavyo sio vya